Miaka mingi iliyopita, Bob Sheffield, mfanyakazi wa The Navigators, alisimulia kabla ya kuwa Mkristo alivyocheza hoki ya kulipwa Kanada. Alikuwa mkali. Alipenda kupigana. Kwa kweli alipenda kupigana ndani na nje ya uwanja wa barafu. Na mara moja, kutokana na ugomvi wa baa, alijikuta gerezani. Miaka kadhaa baadaye, Bob na mke wake wakawa Wakristo, na muda mfupi baada ya hapo wakakubali kazi ya muda na The Navigators nchini Marekani, na Bob ilibidi aombe hadhi ya uhamiaji ambayo ingemruhusu yeye na mke wake kuendelea na huduma kwa muda mrefu mahali popote Marekani. Hata hivyo, kwa sababu alikuwa na rekodi ya uhalifu, ombi lake lilikataliwa. Baada ya kila juhudi za kuondokana na rekodi yake ya uhalifu, waliamua kuchukua nafasi na kuomba nchini Kanada kile kinachoitwa msamaha wa Malkia. Baada ya uchunguzi wa kina, msamaha ulitolewa, na tangu alipokea taarifa ya msamaha wa Malkia kupitia barua, kila mara Bob alipoulizwa kwenye fomu au maombi kama ana rekodi ya uhalifu, aliweza kujibu kwa uaminifu, hapana. Unaona, msamaha huu ulimaanisha kwamba hata rekodi ya makosa aliyoyafanya ilifutwa kabisa. Kwa kweli, taarifa aliyopokea kwa barua ilisomeka sehemu yake hivi: sasa fahamu, kwa kuwa tumeyazingatia mambo haya, tuko tayari kumpa Robert Sheffield rehema ya kifalme. Tumemsamehe, tumemwachilia na tumemwondolea kila adhabu aliyostahili. Unajua, niliposoma hilo lilinifanya nifikirie kila muumini leo. Umepewa msamaha kama huo. Ulipokea msamaha huo kwa barua, kwa namna fulani, kupitia barua ya moja kwa moja kutoka kwa mfalme wako. Barua hiyo ni basi kitabu cha Warumi ambacho tumekuwa tukijifunza pamoja, na msamaha wa mfalme umetangazwa hapa sasa katika mstari wa kwanza wa sura ya 8. Hii ni kwa ajili yako. Paulo anaandika, basi sasa hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Hebu nirahisishe mstari huu kwa kuangalia maneno au misemo mitano muhimu hapa. Kwanza, Paulo anaanza na maneno basi sasa. Kwa maneno mengine, haya ni maneno ya muhtasari hapa. Kwa maneno mengine, kulingana na kila kitu ambacho tumejifunza katika barua hii, kwamba watu wote ni wenye dhambi na hawawezi kujiokoa wenyewe, kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi pekee wa wenye dhambi ikiwa watamtumaini yeye peke yake. Paulo sasa anaweza kutangaza ukweli tukufu unaoonyeshwa katika maneno yafuatayo. Pili, Paulo anafuata hili sasa kwa neno sasa. Kwa hivyo kuna, kulingana na kila kitu ambacho tumejifunza sasa. Naam, wacha nikuambie mpendwa, hili ni neno la ajabu la usalama. Hilo neno dogo la Kigiriki lililotafsiriwa sasa per ni neno linalorejelea wakati. Unaweza kupanua maneno ya Paulo yasomeke, kwa hiyo katika wakati huu wa sasa, katika wakati huu huu. Paulo anasisitiza kwamba huhitaji kusubiri hadi ufe ili ujue kwamba hauhukumiwi tena. Uhuru kutoka kwenye hukumu ni uzoefu ambao unaweza kufurahia sasa hivi. Kama umeweka imani yako kwa Kristo peke yake na kupokea kutoka kwake zawadi ya bure ya wokovu, wewe uko salama sasa hivi. Una haja ya kusubiri hadi umekufa ili kujua kama utaenda mbinguni. Unaweza kujua hilo sasa hivi. Kwa imani katika Kristo, sasa mmekuwa watoto wa Mungu. Naam, neno linalofuata linalopatikana katika msamaha wa mfalme ni neno hapana, no. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu. Neno hilo dogo huwasilisha uhakika. Neno lililotafsiriwa hapana per ni neno lenye nguvu sana. Ni inasisitiza sana. Kwa kweli neno la Kigiriki u ni neno la kwanza katika mstari wa kwanza na limewekwa kwanza katika lugha ya Kigiriki ili kulisisitiza.
Hakuna hukumu. Hakuna hatia. Ni nje ya swali kabisa. Hapana, kwa hiyo sasa hakuna hukumu. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari huu mmoja maneno ya muhtasari na usalama na hakika, na sasa kuna neno la nne linalowasilisha badala yake. Anaandika, kwa hiyo sasa hakuna hukumu. Sasa neno hili la Kiyunani hapa la kuhukumiwa linaonekana mara mbili tu katika kitabu cha Warumi na linahusiana na hukumu ya uhalifu na hasa adhabu ambayo hukumu inadai. Kwa hiyo Paulo kwa kweli anasema hapa hakuna adhabu kwa uhalifu dhidi ya Mungu. Hilo ni tamko la kushangaza. Hakuna sentensi ambayo unapaswa kutumikia. Kwa nini? Naam, kwa sababu umepokea msamaha wa mfalme, kama vile msamaha wa Robert Sheffield ulivyosomwa. Umesamehewa, kusamehewa na kuachiliwa. Kumbuka hili, kwa kila adhabu ambayo uliwajibika kwayo. Huo ni msamaha wetu kwa njia ya Kristo. Kwa hivyo Paulo anawezaje kusema hakuna hukumu hata kidogo katika nia ya Mungu? Namaanisha kweli hakuna hata dogo moja. Vema, kishazi kinachofuata katika Warumi 8:1 kinaeleza kwa nini. Sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Haya ni maneno ya usalama wa milele. Tazama, hapa ndipo siri ya msamaha wa mfalme ilipo. Lazima uwe ndani ya Kristo Yesu. Kwa kuwa Yesu Kristo alihukumiwa, akiridhisha ghadhabu ya hukumu ya Mungu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. 1 Yohana 2:2. Wale wanaokuja kwa imani kwa Kristo hawako tena ndani ya upeo wa ghadhabu ya Mungu Baba. Wao wanapumzika katika kazi iliyokamilika ya Kristo kwa niaba yao, hivyo wako salama na wamehifadhiwa ndani yake. Tukio moja katika Agano la Kale linatoa mwanga kidogo juu ya fundisho hili la usalama wa milele. Safina ya Nuhu ilijengwa kwa kipindi cha miaka 120 na baada ya hili jahazi kubwa la ghorofa tatu kukamilika, Mungu alimwamuru Nuhu aipake lami safina hiyo ndani na nje, yaani upande wa ndani na wa nje. Ilikuwa kama lami, kitu kama lami, na ilitumika kama rangi na ingesaidia kuzuia maji yasiingie ndani ya safina. Inashangaza kwamba neno la lami ni neno lile lile la Kiebrania linalotumiwa mahali pengine kwa upatanisho. Unaona, safina ikawa ishara ya upatanisho na kila mtu ndani ya safina aliokolewa, akiokolewa kutoka kwa ghadhabu ya Mungu ambayo mafuriko hayo, maji ya hukumu ya Mungu, yalipoanguka juu ya ulimwengu wote nje ya safina. Haikuweza kuingia ndani. Wale waliokuwa nje ya safina walihukumiwa. Walikuwa nje ya usalama wa upatanisho wa kazi ya Mungu. Wamepotea. Wale waliokuwa ndani ya safina walikuwa salama na salama. Nini ilimaanisha kwa Nuhu na familia yake kuwa ndani ya safina? Vema, ina maana sawa na sisi leo kuwa ndani ya Kristo. Katika Kristo, yeye ndiye sanduku letu la upatanisho la wokovu. Ndani yake hakuna hukumu sasa au hata milele. Ngoja nikuambie mpendwa, dunia imegawanyika katika tabaka mbili za watu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Wale walio nje ya Kristo na wale walio ndani ya Kristo. Wale wanaojaribu kulipia dhambi zao wenyewe, wakijaribu kujipatia njia ya kuingia mbinguni, na wale wanaomwamini Yesu aliyekufa msalabani akamwaga damu yake kama sadaka yao ya upatanisho. Wapendwa, alichukua nafasi yetu. Alilipa kwa ajili ya makosa yetu. Unaweza kusema alitumikia adhabu yetu na kwa ufanisi akatupatia njia ya kuingia mbinguni kwa kulipia yeye mwenyewe.
Makala ya gazeti miaka kadhaa iliyopita ilisimulia kuhusu mwanamume mwenye umri wa miaka 67 anayeitwa Bill ambaye alikuwa ametoa zaidi ya pati 100 za damu katika maisha yake yote, na bila shaka watu wengi walisaidiwa. Labda walikuwa na deni la maisha yao kwa wema na ukarimu wa mtu huyu, na hiyo ni ya kuvutia sana kusema ukweli. Lakini je, unafikiri inampendeza Mungu kuhusiana na kuingia mbinguni? Naam, Bill alifikiri hivyo. Kwa kweli, alipoulizwa swali kuhusu kuingia mbinguni, alisema hivi: wakati filimbi ya mwisho itakapopigwa, basi nitamwambia tu Mungu, nimetoa pati 100 za damu. Kisha Bill akaongeza huku akicheka kidogo, akasema, hiyo inapaswa kunifanya niingie mbinguni. Sikuweza kuacha kufikiria jinsi hiyo ilivyo ya kusikitisha. Nikuambie, mtu huyo anaweka imani yake kwenye damu isiyo sahihi. Biblia inasema kwamba ni damu ya Kristo tu, damu ya Yesu iliyomwagika, inayowakilisha dhabihu ya maisha yake, ndiyo inayotutakasa kutoka kwa kila dhambi. 1 Yohana 1:9. Leo sikiliza, kama uko nje ya safina, nje ya mwili wa Kristo, naomba nikutie moyo sasa hivi ukubali kazi yake msalabani kwa ajili yako kabla haijachelewa milele. Unahitaji kuingia kwenye safina kabla maji ya hukumu hayajaja. Kubali msamaha wa Mfalme. Uko ndani ya Kristo na ndani yake utapata usalama, uhakika, wakilishi na ulinzi wa milele. Na ngoja nikuambie, wakati shetani yule mwongo wa zamani anapokujia na kunong'ona kwamba bado wewe ni mwenye dhambi uliyelaaniwa na unaendelea kutenda dhambi, na tazama hiyo dhambi na huna nafasi mbele za Mungu, basi mchukue tu mlimani Kalvari, na wewe mchukue msalabani pale Yesu alikufa, umwonyeshe ule msalaba na umkumbushe kwamba Yesu tayari amelipia makosa yako, dhambi zako. Yeye alitumikia adhabu yako. Amechukua adhabu yako badala yako. Na kwa sababu hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Hii ndiyo ahadi ya mfalme kwako. Hii ndiyo msamaha wa mfalme kwako, na ameutoa kwako bure kwa sababu ya mwanawe mkuu wetu Bwana Yesu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.